Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mabingwa wa soka Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023 Yanga Sports Club mara baada ya kumaliza mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatimaye wanarejea tena katika mchezo wa mzunguko wa raundi ya 29 ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kucheza mchezo huu tarehe 6 mwezi Juni 2023 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sokoine uliopo jijini Mbeya, ambapo ni mchezo wa mzunguko wa 28 kunako mzunguko wa 29 kunako ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia kuelekea katika mchezo huu tayari Yanga Sports Club wameshaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC katika mechi 28 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 24, wakidraw mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Yanga amefunga magoli 56 na yeye kuruhusu mabao 15. Yanga ana pointi 74 zinazomfanya kukaa kileleni na hakuna timu yoyote ile inayoweza kuzikutia pointi hizo. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na timu ya soka ya Mbeya City inayokamata nafasi ya 12 ikitaka kujitoa katika kile kinyang'anyiro cha kwenda kucheza playoff, ambapo Mbeya City wamecheza mechi 28 wakishinda mechi 7, wakidraw mechi 9 na kupoteza mechi 12. Mbeya City kafunga goli 31 naye kuruhusu goli 40, ana pointi 30 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12 kunako ligi kuu ya NBC. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimekutana mara 15 katika misimu tofauti tofauti. Yanga ameshinda mara 8, Mbeya City akishinda mara 1, huku sare ikiwa ni michezo 6. Na mara ya mwisho timu hizi zikutana katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 26 mwezi wa 11 2022. Yanga alishinda bao 2-0, magoli yote yakifungwa na mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine timu hizi kwa sasa zinakwenda kukutana tena ukiwa ni mchezo wa raundi ya 29 mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga Mbeya City, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya poa sana kunako ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Profesa Nabi ameweza kufanya mabadiliko kidogo ya kikosi chake na kuweza kuwapumzisha baadhi ya nyota wake muhimu, kwa sababu ikumbukwe Yanga tumetoka kuishuhudia imetoka kucheza mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wameweza kupumzishwa. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa Metacha Mnata. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama Mamadou Doumbia, huku namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto Leke Petano. Lakini viungo wa juu wawili, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Khalid Aucho The Tank, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza Bernard Morrison, namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, 11 atakwenda kuanza Faridi Musa Maliki Shah. Lakini kwa upande wa striker ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Kennedy Musonda ambaye atakwenda kusimama katika eneo la namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wanayanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Tayari Yanga umeshatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kama unaamini Yanga atashinda, like video hii, nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.